Maisha yanaendelea vizuri. Tangu nimekuja, nimeangalia, nimetathmini na nikagundua kabisa kwamba ni eneo zuri, zuri kwa makazi, zuri kwa ufugaji, zuri na kwa uwekezaji.
Hizi ni simulizi za maisha ndani ya kijiji cha Msomera, siku 50 tangu wakazi wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwa hiari yao wenyewe walipokata shauri la kuhamia Msomera kutoka eneo la hifadhi ya Ngorongoro.
Bado tupo katika eneo hili la kijiji cha Msomera, eneo la makazi mapya la wakazi wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Pamoja na kuonekana kuwa na hali nzuri ya hewa kama walivyoeleza wakazi wenyeji wa eneo hili, hapa nakutana na moja ya wenyeji wangu kutoka eneo la Ngorongoro ambaye yeye ni mwenyeji katika kijiji hiki cha Msomera. Mzee Laizer, habari za mchana?
Habari za mchana nzuri. Mimi naitwa Saningo M. Laizer. Awali nilikuwa kijiji cha Endulen Ngorongoro.
Hebu tuambie sasa, ndani ya Msomera ni takriban mwezi mmoja wiki 5 hivi sasa, maisha yanaendeleaje hapa?
Kwa kweli ninashukuru maisha yanaendelea vizuri. Tangu nimekuja nimeangalia, nimetathmini na nikagundua kabisa kwamba ni eneo zuri, zuri kwa makazi, zuri kwa ufugaji, zuri na kwa uwekezaji. Unajua tulikuwa tunalelewa katika maslahi mengi pale mamlaka, hasa hasa ya chakula. Siogopi kusema chakula kwa sababu si tulikuwa tunapewa chakula, tunapewa mahindi, ng'ombe wanaogeshwa, tiba na kadhalika. Lakini ili labda nisije nikasumbua tena kama ninavyokuwa nasumbua kule kuhusu tumbo, nimeona nianze na hapa, nianze na kilimo. Na ukishapata chakula cha kutosha ndani ya ardhi hii safi, basi miradi mingine unaweza ukaendesha bila tatizo. Maana yake ni kwamba huwezi ukaamka ukaenda kuchunga ng'ombe bila kula. Na ndio maana nikatanguliza kwanza shamba, kwa maana ya kwamba kula. Naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona umuhimu wetu na kutuleta na kutupa kila stahili tuliyostahili. Namshukuru sana Mama Samia, rais wetu, kwamba amejali watu wake. Serikali imefanya mpango mmoja mzuri sana wa kuwaweka watu katika hali ya amani. Kwanza imetenga eneo hili la kijiji, awali eneo la makazi. Maana yake makazi, na uelewe ni makazi, makazi ya watu, ambayo katika eneo hilo umepewa eka 2.5 ambako ndiko iliko nyumba pia uliopewa. Eneo la pili ni eneo la mashamba, eka 5 nyingine, ushindwe tu ulime. Na kama ni mfugaji, eneo la tatu ng'ombe kule, eneo la malisho, malisho, mashamba, makazi. Sasa Huyu huyu.
Mkazi huyu mmoja.
Sasa wewe sijui huyo ng'ombe wako atakayeruka kuja huko na kuingia shambani na kuna eneo lake, kuna lako jambo.
Haya, twende tarehe 23 mwezi Agosti, sensa inakuja.
Tarehe 23.
Utayari wako ukoje mzee Laizer?
Kwanza wameshatuelimisha tayari, wameshatupa namba hizo, wamepita karibu kila nyumba kwa sisi tuliotoka kule na wengine tulioko hapa tayari kwa ajili ya zoezi hilo. Sasa kwa kuwa tumekubali na tumehiari wenyewe, nina uhakika kwamba hakuna atakayebaki siku hiyo, siku ya makazi.
Hii ni Kadoshi TV. Usikose sehemu inayofuata. Always on time.